Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acha tuangalie nyama hapa. Manake ndio
Bado bado bado, angalia
imeiva bado. Oh, wacha ive vizuri. Mashallah.
bado mtu anakipasuaga kidogo, inaingia moto ndani,
Moto iko sawa kabisa. Oh, iko sawa kabisa hapa. Mashallah.
Sisi hatupasuagi, tunachoma mpaka hivi mpaka ndani.
Ndio zinaiva hivyo. Bila kupasua na
itakauka,
Bila kupasua.
inaiva ndani.
Si ndio?
Mashallah.
itakauka.
Ukipasua ndio inakauka sana. Hii ya damdamu Wamasai penda kula mbichi, sawa, hataki kula mbichi.
Unakula mbichi?
Si ndio? Hii tunakulaga mbichi.
Ai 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 ai. Lazima ikauke kauke kidogo tuone. Mashallah.
Amechukua panga,
Ikiwa mbali hivyo ndo ina nini vizuri.
amechukua hiyo panga umenipea
Nini? Ipate moto hapa. Itaiva tu.
Kama msalaba Yesu.
Ya vijana. Pamoja.
Oh, ni ya vijana eh?
Hii ni yetu, hii ni yetu, hii ni yetu, hii vijana ndio tunapoenda sisi.
Oh. Aha. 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 Ah, vijana. Moran. Moran.
Aondoke na nyama yao na sisi tunaenda na nyama yetu.
Moran, si ndio?
Tunaenda na nyama yetu.
Wacha Moran wakule. Hapa kweli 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 kweli. Dawa huku imeingia sasa. Lazima tu waguzie guzie inshallah. Asalamu alaikum. Haya. We. We. Ah, bismillah. Nyama ndio hiyo, nyama ndio hiyo.
Kwani nimefanya nini? Nimefanya nini?
Bismillah. Ah. We. Ndio ina he. We. Mashallah, mashallah, mambo ndio hiyo. Kazi inaendelea mashallah.
Kulo tung'anak entoki ajo kainyoo kipuo aretoki kulo tung'anak linonok lijo irmaasai ake lilikito ake yiok ajo neeta neyieu nikaja neyieu neeta neyieu nikaja. Najoki tenkutuk ai taa nanu enkare amu ore oltung'ani lenkure nidur meleeno. Ore oltung'ani lenkure meetae enkiguana naji kindur metabaiki, kindur enkure dama. Nayieu najoki intae olosho lai, kore sii dini mearakini iltung'anak, metii oltung'ani aikata oarakini kata. Ni uhuru yako. Eniyieu niaku osilamui, enimiyieu niaku. Metaa ore enakata kijoito nyito matasai Enkai tenebo, nejo irkulie maaku taa toi, maaku taa toi. Sasa hiyo ni utoto. Taasa kasi ino, tipika entoki elukunya ino, kore entoki nimiyieu nipaashare. Eme nejia? Amaa nai enijing atua kanisa nilo aomonisho, oo kake metii oltau lino, itijing'a ina anisa, neeku iwosh siyie nkaik, ira olina anisa? Tisipa ake? Ore naa yiok enikintashe, nikijo too, nikiyau indaikin, nikiyau nyoo, nimiyieu ake, kekiarakini, kekindaini. Atasayia ntae inkera olosho lai, nasai intae lolosho lang, irmoruak lang, orkulie ake oosujita yiok, manoto enkanyit, manoto enkanyit. Aitaa oltung'ani odumunye, naa pooki toki ninosu tene, entoki niyieu. Ekining'itoto? Ng'ule amu eyieu duo kulo payiani tenebo etii ntasati pookin. Ekiyieu duo iltung'anak sio chini ya watu 200 300. Toning'o? Itobiriwakaki iltung'anak oitoki aisuruj. Toning'o? Metaa ina iroro duo iyie, nyiang'i nchoo irkulie. Metaa ina aomonu ajo olosho lai. Kore taa tudumunye oltung'ani nilo kwenye point Nilimu entoki nikiretokini, nilimu enaa iro nai ormoruo obo tejo amaa nai enemisujaki iltung'anak ena dini neeku duo misujita, oo kang'ae nikining'? Ya. Nejo nai ormoruo obo ake tena, oo nejo egira oltung'ani aitongosa yiok kake elo niimin toolapaitin olapaitin, neme nejia? Amaa nai pointi, mee ina pointi nai erubareki. Metaa taa naomonu ajo enyoito naa olosho lai emairura ena toki ninosu sintae entoki niatata, entoki niyieu amu kiyieu duo nikiata pookin ntasati ematejo duo ena daa. Mayiolo ajo kang'ae nanya taata ena daa, madolta nanu mimi sioni kama kuna watu wanakula hii chakula. Sapuk ena daa naleng, sapuk naleng, kilo 100 enkiteng' naa ntae eyakini, kilo 100 enkiteng' naa ntae eyakini. We Kibonge, stupid. Calm down, no. Kaa chini.
Karibuni. Kuwa na amani, kwa maana sisi na binadamu kama nyinyi.
Kabisa.
Ore taa aidipa atejo nejia, nayieu najoki kulo loopapa lena murua emaiheshimu iltung'anak pookin. Emaiheshimu amu ejoki hai tenewosh oltito olchani ninining'i. Nikintau sii taa enkanyit. Meeta oltung'ani leminining'i. Ore amu enkiguana nai yiok kitii tende, enkiguana nai kitii tende wueji enkae enaa eniyiololo naa toi lootijing'utua enaang'. Kake lasima piishori kulo payiani enkanyit, ninining'i, nenyae endaa tenkanyit, neng'amuni iltung'anak tenkanyit amu mee temadai eetuo kulo payiani ele sero naa intae ang'amu.
Anasema nitafsirie.
Okay, sawa.
Naa ntae ang'amu ake eetuo tenkanyit.
Anasema kwanza kiongozi huyu redio anasema kwamba adabu, adabu, adabu. Na pia adabu haiko dukani kwenda kununuliwa.
Kabisa.
Adabu haiko kwa na si wenyewe Wamasai, sio sisi ni binadamu, sio wanyama.
Kabisa.
Sasa naomba tusikilizane, tuwe na adabu. Nyinyi ndio wapokeaji wa wageni hawa. Na hawa ndio walipotoka mbali, kutoka Nairobi, kutoka mpaka Namanga. Ai, Kiswahili kumbe.
Nyaka Kiswahili na tuendelea Kiswahili.
Wanajua elewa Kiswahili.
Endelea na Kiswahili tu ndugu yangu.
Sasa ore ore naa enajoki ntae olosho lai matang'amu ilomon amu ore ilomon naa baraka.
Wacha endelee tu Kimasai. Mwache.
Asante. Tufikie na tuwapokee wageni wetu, kwa nini baraka kwetu.
Ore naa kitii nai enkae kiguana
Nilikuwa kwenye kikao kingine kule juu.
Kingine, kitii nai enkae kiguana tende naramatita enakop.
Tulikuwa kwenye ni pia na kulinda na kuhifadhi na kueneza katika maeneo katika kutuliza kuwa na amani.
Ore ake pee kindip ina kiguana nikiponu ainining' irpayiani lenkanyit lijo ntae.
Tushomaliza tumekuja kuwasikiliza watu wazee wenye adabu kama nyinyi.
Ore naa pee kindip nikiponu aajo ore kitoning'o aajo eretoto eyau, netejo nai papa entolimu shida niatata naa enkare ake kiata, kiyieu enkare tukul amu medupa enkare tenkop.
Na niliwaambiwa kabisa kwamba analeta kufikisha ujumbe ya dini yao
Nayieu ake nai najoki ntae kulo lewa maishoo toi iyieu entoki omiyieu loyie mapir tenkanyit.
na shida ambayo tunataka kuielezea jambo letu. Tuna shida sana ya maji. Haya maji mnayoona hapa, unakula kwenye, anakwenda kuchota kwenye silange, yani mahali imechimbwa, kwenye wakati wa mvua anaingia, ndio anakwenda kuchotea huko.
Ore taa paidip nanu airoroki kulo payiani amu atejo taa airoroki ajo loo papa entasupa,
Ili niweze kumaliza kwamba niwasalimia wazee wa baba zangu, hamjambo?
Hatujambo.
najoki karibuni.
Niwaambia karibuni sana.
Ore aidipa ainining'o ina najoki ntae kiata shida enkure teniatitata namna niretoki iyiok tenkure amu kiata enkure.
Yes. Nachosema kwamba hali ya shida kweli tunacho. Na nguo huwaga nafunikaga ile aibu, lakini shida yenyewe kusema kweli tunayo. Na lazima tuseme mbeleni. Shida haswa haswa ya kiu ya maji.
Ore taa kitoning'o ng'ole orkilikuai linyi naa ninye peetuo kulo tung'anak.
Jana tumesikia ujumbe na alioitwa, na ndio maana wazee ndio wamekuja, hao watu wote ndio wamekuja mpaka hapa.
Ore taa paitabaiki ine wueji nikijoki ntae karibuni nikijoki sii ntae ashe.
Na ili nifikishie hapo kwamba karibuni, tunasema asanteni, shukurani sana kwa ujio wenu.
Ore taa nanu amu majo kiyiololo nara olaiguanani le mila.
Huyu nadhani kwamba hatujuani, mimi ni kiongozi wa ukoo
Ara olaiguanani le mila orripito amani e kila mtu.
na ni Ni mganga,
Che, oloiboni.
So, ni kiongozi, ni kiongozi wa kila mtu na analinda amani ya kila mtu.
Kiongozi wa kila mtu.
Ore paitabaiki ine wueji najo ashe amu mara oloiboni.
Nashukuru sana, nasema kwamba nirudishe kusema kwamba asanteni sana, nimefikishia tu hapo, tuwe na adabu. Wale wazee walioko kule juu hawezi kuja wale.
Usijali, usijali.
Naomba.
Haya.
Naomba.
Sawa sawa.
Ngoja.
Sasa ni wakati wangu.
Ngoja kidogo mzee.
Kidogo ni wakati wangu eh.
Tafadhali.
Alafu kidogo kidogo kidogo, usijali, swali mtapata.
Kuna mtu ana swali pale. Mimi ndio napata.
Subiri kidogo, swali hapana.
Hamjambo ndugu zanguni. Mimi kwa majina naitwa Ali Sheikh. Ni mtu wa Nairobi. Niko na wenzangu hapa, Musa Duma kutoka Nairobi, Sheikh Ibrahim huyu ndio rais wetu. Yule anaitwa Hassan Kariuki, yule cameraman anaitwa Salim Ngugi.
Na huyo ni mzee Ibrahim.
Tuko na ndugu yetu jina lake atasema Saburi Yakubu kutoka hapa tu Namanga. Niko na Ismail Wanjohi, alikuwanga mtu ya Sagana zamani, lakini saa hii ni mtu ya Namanga. Alafu niko na ndugu yetu hapa Rashid, mashallah, sote ni Waislamu. Lengo ya kufika hapa kupitia ndugu yetu Ibrahimu ni kutangaza imani yetu ya Kiislamu. Hatuna lengo lingine. Lengo letu ni kutangaza Uislamu ifikie wale watu hawajapata Uislamu.
Na tusaidiane.
Na mahali tunaweza, kwa sababu sisi ni wanadamu tu, ni madhaifu, mahali tunaweza tukasaidiana kimaisha, kimawazo, kielimu na kiimani. So nawakaribisha katika hii mazungumzo. Yoyote atakayekuwa na maswali, mko free kuuliza swali. Hao wote nimewataja ni walimu wa Kiislamu. Mkituuliza swali tukishindwa, tuko na walimu maulama wetu, tunaweza enda kesho tukawaletea majibu. Lakini muulize swali yoyote ile mnataka kuuliza.
Kwa ule anakoswali.
Nani ako na swali? Kidogo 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 tafadhali.
Si hatutaki, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Kidogo. Aya, yule ndugu yetu alikuwa mbele yako, utakuwa namba 2. Aya, njoo baba, uliza swali yako. Hamna shida, uliza tu.
Ngoja.
Ngoja upewe chombo.
Hii ndiyo kupeleka sauti pole pole. Shika tu.
Kwani sauti zikafika?
Shikilia tu, wekelea hapo.
Okay, sawa. Nashukuru sana kwa nafasi mlionipa, lakini pia asante. Lakini pia nikisema nashukuru kwa nafasi mlionipa. Na la pili niseme tumeshawapongeza kwa kusema kwamba karibuni ili tupate kushirikiana nanyi ile ambacho mmeleta. Lakini cha kwanza mimi sio kwamba nauliza swali, najua kwamba baada ya wewe sasa hivi kuongea hapa ndo tumepata kinachoendelea. Kwa sababu kwa mwanzoni tulikuwa tunaambiwa mambo ya yani tuko na shida gani. Lakini lengo lenu nyewe kuja kusikia kwa shehe pale amesema kwamba ni kuhusiana na nini? Kwamba dini ya Uislamu. Na dini ya Uislamu na kuongelea tena mambo ya maji ni vitu viwili tofauti. Hebu tu discuss kile ambacho kimewaleta nyie. Yaani kuhusiana na mambo shida zipo, lakini nyie hamkuja kwa kutatua matatizo yaliyoko, hapana. Lengo la kuja hapa labda ni kutangaza dini. Kwa labda kama ni kutuuliza, yani kutupa update ya kwamba Uislamu kunahusika hivi na hivi, alafu baada ya kuelewa somo ndo tupate kuuliza maswali. Asante.
Dodoma. Nauliza swali. Mimi niko na swali. Kwa kweli ujio wenu sisi hatuutambui, hatujajua kabisa. Ni ghafla tu tumetokea hapa. Na baada ya kusikia nikajua, tukaelewa kwamba mnawahimiza watu waielewe dini ya Kiislamu. Sasa baada ya kusikia dini ya Kiislamu nikasikia kwamba mna msaada. Sasa nataka nielewe, niulize swali moja.
Huyu kama mnavyomuona Sheikh Ibrahim hapa, tunakuaga naye. Anakuja siku moja moja, anakujaga huku. Alikuja wakati uliopita na sasa amekuja tena. Alikuwa anataka mahali pa kuweka msikiti ili kupata watu waupate huduma hii ikiwa karibu. Kwa bahati mbaya hatujafanikiwa. Bahati mbaya ama nzuri hatujafanikiwa kupata ile nafasi ya kumpa huyu mzee aweke msikiti. Sasa nataka niulize swali moja. Huu msaada wenu tunaweza upata bila kupata nafasi ya, bila Uislamu wenu, ama msaada mnaweza toa tu?
Sawa, kuelewa.
Mnaweza toa msaada tu au baada ya dini?
Kuna mwingine ana swali?
Kidogo kidogo nimjibu yule ya kwanza, ule wa kwanza alafu wa pili utamjibu, sawa? Ndugu yangu uliuliza ukasema tuzungumzie yaliyotuleta. Yaliyotuleta ni Uislamu, na Uislamu ni mfumo wa maisha ya mwanadamu, sawa? Muislamu anakunywa maji, Muislamu anakula chakula, Muislamu anaishi kama wanadamu wengine
Lakini anaabudu Mungu kila siku,
na anamwabudu Mungu, sawa? Kwa hivyo kama tutakuwa jirani ni lazima tusaidiane.
na Uislamu ndio undugu.
Kama tutakuwa jirani, kukuwa jirani ni nini? Unakuwa Muislamu, usiwe Muislamu. Lakini tumepata hata vile ndugu yetu amesema kiwanja ya kujenga imekosekana, haikupatikana, si ilikuwa hivyo? Iwapo itapatikana mahali pa kujenga msikiti na madrasa, hapo ikichimbwa maji, wewe Muislamu utakunywa, wewe Mkristo utakunywa, na asiyekuwa na dini pia atakunywa, wanyama watakunywa, sawa? Kwa hivyo Uislamu ni mfumo wa maisha nzima ya mwanadamu, sawa ndugu yangu? Nafikiri umenielewa hapo.
Kidogo kidogo. Ndugu yangu,
Nikana jawabu sina.
kwanza Uislamu, Mwenyezi Mungu ametuhimiza katika Uislamu tusaidie wale ambao si Waislamu na wale ambao ni Waislamu, wote ni binadamu na sisi wote ni ndugu moja kutoka kwa Adam. Kwa hivyo Uislamu haina mpaka ati itakusaidia wewe kwa sababu wewe ni Muislamu peke yake. Hapana. Allah anasema katika Quran, araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ni kuoneshe wale ambao wanapingana na dini ya Mungu ni wale ambao hawasaidii mayatima na hawasaidii maskini na wale ambao wanahitaji. Ukikataa kuwasaidia, Mungu hakusema Waislamu peke yake, hapana, madamu ni binadamu. Nafikiri umenielewa eh? Asante.
Nafikiri imejibiwa tayari.
Habari zenu. Mumeambiwa anaitwa Ismaili kutoka ng'ambo ile ingine ya Kenya Namanga, na kama ilivyo ni kwamba tumeshaganyikiwa katika mambo ambayo tumeyazungumza, lakini hakuna kitu tumepoteza. Swala ni hili, tumeongea mambo ya msaada, maji na nini. Hayo yote ambayo tumeyasikia hapa yanahusiana na wale watu ambao tunapumua. Lakini katika mafundisho ambayo ingekuwa ni muhimu tuwafikishie sisi ni kwamba baada ya kukunywa maji, baada ya kula chakula, kula ng'ombe, kula busi na kila kitu, kila mwanadamu hufuga macho. Hufuga nini? Macho, yani hufa. Tunaelewana? Anapokufa, je, huyo ndio mwisho wa binadamu? Mafundisho ya dini ya Kiislamu ambayo tungetaka mchukue muda, na sio leo tu, hata ukimuona Muislamu pale Namanga, taka kujua kabisa kabisa mafundisho ya dini ya Uislamu, sababu mafundisho ya dini ya Uislamu inakushughulikia maisha ya hapa duniani, na kuna maisha ingine ambayo tutaenda baada ya kukufa hapa duniani, ndio tunaita maisha ya ahera. Hii ndio ujumbe ambao watu wengi wakikosa katika huu ujumbe. Leo hii nitakuja niwashibie maji hapa, mkubali maneno ninayowafundisha, lakini siwafundishi kwamba hii maji utayakunywa kwa miaka 80, mwaka wa 81 utakuwa hauko katika hii dunia. Unatakiwa kukutana na Mungu aliyekuumba. Hiyo ndio siku tunayoita siku ya Kiyama, siku ya malipo, siku ya maswali. Hiyo kama hamujajuana na Mungu kikweli kweli, Kama wewe ulijuana na Mungu kwa sababu aliyekuja kukufundisha neno la Mungu alikutolea akakufundisha imani ambao kama imani zingine ziko duniani, imani potofu. Watu wanafundisha watu kuna Mungu, kuna Mungu moja, mbili mpaka watatu. Sisi Waislamu katika dini yetu kama ilivyo katika mila za Wamasai waliotutangulia, Mungu ni mmoja na ni mtakatifu. Ni ukweli. Ukiona mwingine anakuja kukuambia kwamba Mungu ako vipande vipande, hapo ndio shida inakuja. Pengine atakusaidia na pengine atakusaidia ya dunia hii, lakini sisi kwa ufupi tunataka kuambia kwamba kuna maisha baada ya mtu kuondoka dunia hii, na hiyo ndiyo mafundisho maalum ya Uislamu, na haya mengine yanapita kama kila mtu akipita duniani. Asanteni sana.
Jazakallahu khairan. Ustadh Hassan Kariuki, nafasi ni yako, alafu nimpatie Salim dakika 3. Karibu sana. Ndio.
Soba doi. Najua mimi nimelelewa, mimi naitwa Hassan Kariuki, nimetoka upande ya Kenya, pahali imetoka inaitwa Naivasha. Na mimi nimelelewa na nyinyi na Wamasai. Tumelelewa katika mashamba ya wazungu. Kulikuwa na vijiji kama hivi vile mmejenga hivyo, kijiji ya Wamasai hapo, ya Waturkana pale na ya Wakikuyu pale. Kwa hivyo nimelelewa na Wamasai. Nikiwa mdogo nilikuwa naongea Kimasai kabisa yote. Lakini sasa nimekuwa mkubwa imesahaulika. Lakini maneno moja moja hainipiti. Na Wamasai ni watu wazuri, mimi nimekaa nao, tumekaa nao muda mrefu, alafu tukawachana, wakaenda pande ile ya Narok, wakapatoka kwa wakati shamba wazungu walianza kuuza wakaenda Narok, na sisi tukabaki pale pale kwa ile shamba. So kwa hivyo ni watu najua habari yao, na Wamasai ni watu wazuri, na nimeshukuru sana. Kwanza, kitu ya kwanza, nyinyi mmetukaribisha sisi kama wageni. Kama hamungetaka hamungetukaribisha, si mungesema tuende tu turudi na turudi na vitu zetu, si ndio? Na tumekuja hapa kwa sababu huyu ndugu yetu huyu mzee Ole Karasi huyu mzee ni mzee wa maana sana. Huyu mzee wenyu ni mzee wa maana. Ameshakuja kule Nairobi mara mingi na tumekutana naye mara mingi na tumesaidiana mambo mengi, na alisema kujeni niwatembeze, mkaone pande ile nimetoka, sio pale mjini, ni tuingie huko ndani pia muone watu. Na tukakuja tukaingia hapa tukawaona. Na kwa yale maneno ambayo yamezungumzwa na wengine, sitaki niongeze mambo zaidi, ni kwamba tumekuja hapa kwa sababu pia sisi ni Waislamu, mjue ujumbe kidogo ya Uislamu, na pia tusaidiane mambo mengine. Muislamu hajaumbwa tu ati yeye ajiangalie pande yake mwenyewe, Kwa sababu hata nyinyi tunafaa tunasaidiana nyinyi pamoja, sio? Kwa sababu Mungu haangalii huu ni fulani na fulani, si anatupatia riziki. Anasema mimi nitapatia Muislamu leo, simpatii Mkristo. Ama nitapatia, sitapatia yule hana dini. Mungu akipatia riziki anatupatia sisi sote. So kwa hivyo inafaa tupendane na tusaidiane kwa mambo yote. Muislamu unaweza saidia Mkristo na Mkristo anasaidiwa na Muislamu, si ndio? Kwa sababu saa zingine wewe unasoma shule gani? Unasoma pengine shule ya Mkristo, Waislamu wanasoma shule ya Wakristo, Unakuta Mkristo nao wanasoma shule za Waislamu, hivyo hivyo. Kwa hivyo tumekuja hapa na tumesikia mambo ya hapa, na kile ambaye Mwenyezi Mungu atatuwezesha tutasaidiana. Ama tumekubaliana hapo?
Inshallah.
Kile Mungu ambaye atatuwezesha tutasaidiana. Mungu akitaka tutasaidiana na atuendeshe mambo yote mbele.
Ya, kupitia Sheikh Ibrahim.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah. Ustadh Salim Ngugi, nafasi ni yako. Utazungumza na mandugu zetu, alafu utauliza nani ako tayari kwenda msikitini.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo ni kusema amani ya Mungu iwe juu yenu. Mimi yangu ni kuwakaribisha katika Uislamu. Karibuni katika Uislamu ndio tuweze kutembea katika njia moja pamoja na Mwenyezi Mungu atawafanyieni wepesi. So karibuni katika Uislamu. Uislamu ni kuamini Mungu ni mmoja na kuamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo peke yake unakuwa Muislamu. Hii ingine tunaenda polepole, watu wakisomeshwa na hizo challenges za maji na nini, Mungu ataleta nusra na itafanyika. Kipatikana kiwanja itatobolewa maji, alafu maybe iwekwe kama ni shule, madarasa nini, kila kitu inshallah Mwenyezi Mungu ataleta hiyo. Lakini ya kwanza tunawakaribisha katika Uislamu. Mko tayari? Karibuni katika Uislamu.
Wangapi wako tayari?
So nafasi ndio hiyo, mimi yangu sina mingi.
Karibuni katika Uislamu.
Mashallah.
Mmoja, wawili, watatu, wanne,
Wanne, watano,
Wote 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 wote.
watano, sita.
wote.
Wote.
So karibuni katika Uislamu.
Nyanyua oni wote wote.
Nadhani Sheikh Ibrahim kuja uwasikishe shahada, hata mzee wetu amejiunga, kaka yetu ndio huyu.
Wote.
Karibu basi. Mimi naona wako tayari katika Uislamu. Karibu.
Amekaa tu asimama.
Mashallah, mzee wetu yuko, kidole iko nini? Nafasi ni ya kwako. Utaongea tu hapo hapo tu, hata wamekaa. Nafasi ndio hii, microphone ndio hii. Inshallah mimi nadhani mashallah mashallah. Hizi vijiji inshallah ni vijiji ambao vyahitaji uangalifu na kufuatiliwa sana, kwa sababu wametupa challenge, wanasema mtu akisilimu alafu akaachwa hataweza kuendelea. So ni vijiji ambao vahitaji tena ufuatilizi wa hali ya juu sana. Aya, Sheikh Ibrahim.
Haya, tunyanyue mkono wote juu kidole hivi, tuseme hivi,
Wewe kijana. Nyanyua mkono. Mera enegea mara
sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah. Tumaliza.
Bas, خلاص.
Haya, inshallah.
Idipe tayari
Tayari.
yiok. Amu eshomo nai oltung'ani atua ndani ya maneno kabisa. Nejo eewuo naarri ake neomonu ewueji nikipik. Nitautuo swali sidai naleng. Amaa nai enimikincho ntae ewueji nipikipiki emsikiti emiya msaada neme nejia etejo. Hoo ninye msaada ene kila mtu. Toning'o? Etii ormoruo otejo aata nanu olale lai naitau enkiti wueji nchoo eturuni enkare tene finish. Amaa nai enitur olale lino mitii olosho? Iya. Ore ena toki nagira ayau, akajo nai peyie peming'uaa ntae ena msaada. Niming'uaa enenkiteng', niming'uaa duo etaa meshika amu elde meeki taa. Toning'o? Najo nai enai sidai ake ore entoki nayaka neme entoki torrono ayaka ntae. Mee nejia? Toning'o? Hoo nai enintau oltung'ani otejo amu mee lasima pee ereyia, mikiata ewueji sapuk, itosha ninye iyie yaani eka nabo ake tosha. Amu ewueji ake neturi neipimieki enkare, neturi bas. Kake enikigira ainyalnyala kigira aaku mikijokino, niyieu sii entoki nimiyieu, kigira aing'arpusha, neim iyiok intokitin kumok. Nikaja? Neim iyiok intokitin kumok. Mikipaliki ake ormaasani ake ormaasani enaake. Ming'adunye amu ata nanu kaatipikaki nkiyiaa. Iya. Ore emurata ayieuna ake enaapake. Neitu ake apuku tiatua irmaasai. Ore ntoyie ainei pookin naata naa irmaasai eeta pookin. Neeta apa mila ake aitusuja. Amaa enkisuma maokito ake miking'arita pookin tene. Pookin entoki nikimpinga naleng enaisho. Amu metii aikata enkang naitobirua enaisho. Toning'o taa? Meetae ina taa yiok kijoki intae olosho lai, nchoo entoki najokini intae, entang'amai ena sidai piitumutumu eretoto. Mee nejia? Aya, asanteni sana. Ntasho. Anataka kusimama huyu jamaa huyu.
Tunashukuru sana. Mungu awabariki na sote Mungu atubariki. Tukitoka hapa tutakuwa na fikra ya kusema itajengwa msikiti. Sheikh Ibrahimu, ndugu yetu alisema ulimuuliza kiwanja, kiwanja ikashindikana.
Na ameongea.
Hawa Masai wote hawezi kosa kiwanja, hawezi,
Nawezi kuwa nafikiria moja wote.
na hawezi kuwa na fikra moja. So ni vizuri mtoe kiwanja mumkabidhi Sheikh Ibrahimu. Sisi naye mahali tunaenda, akituambia kiwanja imepatikana, tunakuja. Kama ni kuchimba maji tutapanga na yeye, kama ni kujenga msikiti ama madrasa ama shule tutapanga na yeye.
Sawa. Sawa.
Sawa jamani? Kwa hivyo mbaki salama. Nafikiri chakula inaiva ama imeiva tayari.
Imeiva tayari.
So kwa hivyo saa hii ni wakati ya mankuli na sisi tunarudi nyumbani, na tutakuja kila wakati kupitia Sheikh Ibrahim.
Asante sana.